Hello, what's up? Ni siku nyingine tena kwenye sroryzatown. Thank you for watching Global TV and I go by the name Juju Dafa. E bwana, kiboko ya Zari kama ambavyo mitandao ya kijamii inaweza kumuita mwigizaji wa Kinigeria Regina Daniels mwenye umri wa miaka 18 ambaye kwa sasa ni mke wa bilionea nchini humo anayekwenda kwa jina la Ned Nwoko. Alright, kupitia gazeti letu pendwa la Risasi Jumamosi tumeweza kubonga na moja kati ya watayarishaji wa filamu nchini MTITU, na ameweza kufunguka kwamba anataka kumleta Regina BONGO ili aweze kufanya naye kazi, na mazungumzo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Okay, tulimuuliza na kuweza kujibu kwamba baada ya habari zake kutoka nilivutiwa naye, nimemfuatilia binti huyo na kujiridhisha kuwa ni mtu maarufu na ana uwezo mzuri wa kuigiza filamu. Kuhusu utajiri wake mimi sikuangalia sana hilo. Nilichoangalia ni namna gani naweza kumleta hapa nchini na kufanya naye kazi kama ilivyokuwa kwa Omotola Jalade, msanii wa kike kutoka Nigeria miaka ya nyuma. Okay, hayo ni maneno ya MTITU baada ya kuweza kumuuliza kwa nini umemchagua na Regina, ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwake. Regina ni binti mdogo and apart from that ameanza kuigiza toka akiwa na umri wa miaka 6 mpaka sasa na miaka 18. Ni jinsi gani ambavyo kipaji kiko ndani yake. Baadhi ya filamu ambazo ameweza kuact Regina ambazo zimeweza kumpatia umaarufu mkubwa ni pamoja na Jaja the Great, Tears of Ojugo, Wipe Your Sorrows, Royal Covenant na nyingine nyingi ambazo zimeweza kumpaisha na kumfanya aweze kuwa hapa alipo. Alright, wewe unahisi mpango wa MTITU utafanikiwa? Tuliweza kumuuliza kwamba ataweza kupata anachokitaka kutoka kwa Regina, like kumleta Tanzania na kuweza kufanya naye kazi. Kuna tamthilia naisimamia inaitwa Rebecca. Nimeona ili kuiongezea chumvi nimlete Regina tushirikiane naye. Hayo alikuwa ni maneno ya MTITU. Lakini apart from that akusema kwamba hakuna kinachoshindikana, sitakuwa peke yangu katika hili, nitawashirikisha na wasanii wenzangu kufanikisha hili. Marehemu Steven Kanumba alifanikiwa kufanya kazi na wasanii wa Nigeria. Kwetu sisi hiyo ni njia ambayo ametutobelea mwenzetu, tunatakiwa kuifuata. Ikumbuke kwamba marehemu Steven Kanumba aliweza kufanya kazi na baadhi ya mastaa nchini Nigeria akiwemo Mercy Johnson, Ramsey Nouah na wengine wengi, lakini vile vile Tanzania nayo tumeweza ku interact na wasanii mbalimbali. Wema Sepetu naye ameweza kutoka nje na kufanya kazi na wasanii wengine. So hiyo ni njia ama naweza kusema it's a way forward ya sisi pia kuweza kufanya vitu kwa pamoja, kama inavyojulikana kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mastaa wengine nguli ambao waweza kushirikiana na wasanii wetu wa BONGO ni kama Omotola Jalade, Van Vicker, Emmanuel Francis, I also said Mercy Johnson, Ramsey Nouah na wengine wengi tu ambao wameweza kushirikiana na sisi kwenye kufanya kazi na kuweza kuleta filamu ama naweza kusema kufikisha ujumbe kwa jamii. Apart from that, tusipoongelea tu filamu, kwenye mambo ya muziki kama tunavyojua Diamond Platnumz naye amekuwa akitupaisha Watanzania, si yeye tu, kuna wengine wengi akiwemo Harmonize, tuna Rayvanny, tuna Nandy, Lady Jaydee, Joh Makini na wengine wengi. Hivyo basi Tanzania tunaendelea kupiga hatua kadri siku zinavyozidi kwenda na tunaendelea kung'ara. So what I want to say ni kwamba Bwana Regina kama ambavyo nimeweza kukwambia anafananishwa na Zari kutokana na kutajwa kuwa na uwezo zaidi kifedha kuliko yeye. Lakini mashabiki wa Zari bwana wameweza kuporomosha ya kwao na kusema kwamba Zari atabaki kuwa juu, halinganishwi na wanuka jasho. Lakini vile vile mwingine ameweza kuonyesha comment na kusema kwamba wanampa sifa za kijinga kumkuza kichwa mwisho kiwe kikubwa kama cha tembo, kampita kwa hizo hela za mumewe, ujinga mtupu. Hizo ni baadhi ya comments za watu ambao wako upande wa Zari the Boss Lady. So I don't know kati ya Regina na Zari nani ambaye unaweza kumkubali. Mimi naweza kusema ni kwamba asiyefanya kazi na asile, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake, lakini at the same time tufanye kazi kwa bidii, tusitegemee mtu, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema amelaaniwa yule amtegemeaye binadamu. Kufikia hapo kwenye sroryzatown sina cha ziada. I go by the name Juju Dafa. We are really curious waiting for Regina Daniels ili tuweze kufanya naye kazi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers. Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Thank you for watching Global TV.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, Download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.